Tamani sana kukumbuka, kushika, kuambatana na neno la kinabii. Tamani sana kushikamana na kila neno la kinabii lililowahi kunenwa kwenye maisha yako, linalonenwa, litakalonenwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hapo ndipo palipo na siri na nguvu yako, na kesho yako inaweza kufunguka kirahisi sana, kwa sababu liko neno limenenwa, liko neno linasemwa, liko neno lilisemwa jana. Haleluya. Yule mama akatuma mjumbe amfate Baraka, akaingia ikulu kwenye palace kwa heshima, na sidhani kama walifika tu kuanza kuzungumza. Huenda kulikuwa na muda wa majadiliano ya mengine na mengine na mengine. Huenda alikuja akatoa na taarifa za mambo mengine yanayoendelea. Huenda walikuwa na muda wa kula na mfalme. Huenda alikuwa na muda wa kubadilishana maneno na mfalme. Lakini ilipokuja hoja sasa, nimekuitia hiki, taifa unajua liko hatarini. Hawa jamaa hawa Wakanani hawa wamekusudia kutuondoa. Sasa Bwana amesema hivi, uende ukusanye wa Efraim wote, ukusanye na wengine wote, walete pamoja, alafu panda ukakutane na jeshi la Yabini. Ukiwa huko, Bwana ameahidi atamtia mikononi mwako Sisera, na kupitia wewe taifa litaokoka, taifa litapona, taifa halitaangamia, taifa litapata neema. Sasa nenda, wewe ni shujaa, wewe ni jemedari. Baraka anasikia neno la vita, nguvu zinamwisha, ingawa ana ujasiri na ana uzoefu wa kupigana. Haleluya. Anaanza kuogopa. Tunataka tuangushe hii roho ya baraka. Hii roho ya Baraka ilimnyima fursa, ilimnyima nafasi. Roho ya woga na hofu haikuleta matokeo mazuri kwa Baraka. Anamwambia yule mwamuzi kwamba sikia, nimeelewa na ninakuheshimu, lakini nitakwenda tu kwa sharti moja. Niko tayari kwenda mahali popote, nyakati wowote, mazingira yoyote, kwenye hali yoyote, iwe ni kwa kutembea kwa mguu, lakini kwa sharti moja, wewe uwe pamoja nami. Yumkini kuna jambo alilolikusudia ambayo nimesema mimi sitaki tuijadili hapa. Mimi nataka tu ile nafasi. Anasema nitakwenda kwa sharti moja tu, niende na wewe. Alafu Debora anamjibu neno, sawa, nitakwenda na wewe, lakini ukienda pamoja na mimi, Sisera anaenda kufa, lakini hautabeba sifa wewe. Sifa atazichukua mwanamke, atabeba mtu mwingine. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii ukija kwako ni wa kwako. Amen. Mungu akisema na wewe, neno ni la kwako. Ana maana kulileta kwako. Anakusudia kitu fulani likufikie wewe, na amekupa wewe nafasi ya kutenda. Amekusikizisha wewe hilo neno kwa kusudi, kwa sababu anajua kupitia wewe unaweza kufanya kitu. Haleluya. Baraka akaogopa. Baraka akamtaka mwamuzi mfalme wa wote ili akatende kwa ujasiri, kwa sababu tayari bosi wake yuko pamoja na yeye. Maandiko yanaonesha matokeo sasa. Tusome ule mstari wa 16. Anzia mstari wa 16.
Biblia inasema, lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Harosheti wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga, hakusalia hata mtu mmoja.
Biblia inasema Sasa, lakini nani? Baraka akayafuatia yale majeshi, kwa sababu vita vilipoanza kupiganwa, jeshi lote la hao Wakanani lilikimbizwa, likakimbia, wakapigwa, wakachukua magari yao wakakimbia nayo, wakaendelea kupigwa, wakafika kipindi sasa wakashuka kwenye magari, kila mmoja akimbie kivyake, na lakini pia wakapigwa, jeshi lote likadundwa. Kwa hiyo magari yakadhibitiwa na jeshi zima likapigwa. Yule kiongozi wa jeshi la adui naye akakimbia kivyake. Mstari wa 17 nisomee pale.
Lakini Sisera akakimbia kwa miguu,
Lakini Sisera akakimbia kwa miguu.
akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope.
Ndiyo. Akamwambia, karibu bwana wangu. Ndiyo. Usiogope.
Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu.
Sisera anaomba maji ninywe.
Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika.
Yeye akamletea, yule mama akamletea chupa ya maziwa akaifunika, akampa kunywa.
Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema,
Akamwambia Sisera anamwambia sasa yule mama, simama mlangoni pa hema.
kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umeshamshika. Basi akazimia akafa. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuata Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu uliyemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo, amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajini mwake. Basi hivyo Mungu akamshinda Yabini mfalme wa Kanaani mbele ya wana wa Israeli siku hiyo. Mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu juu ya Yabini mfalme wa Kanaani, hata alipokuwa wamemwangamiza Yabini mfalme wa Kanaani.
Amen. Sikiliza, ona hili neno la kinabii. Lilisema neno, na hapa maandiko tuliyosoma inaonekana linatimia. Tena linatimia kirahisi sana. Kwamba vita vilipoanza havikuwa vigumu kama Baraka alivyokuwa ametarajia. Wala yule Debora haonekani yuko wapi. Sikiliza, neno la kinabii linapokuwa limesemwa, situation huonekana ni ngumu sana. Yaani ile hali, mazingira utakayoyapitia yanaweza yakakutisha, yakakuogopesha, na ukaona kwamba utapitia wakati mgumu sana. Ni rahisi kuuza hiyo nafasi, ni rahisi kuuza hiyo baraka, ni rahisi kuiacha ukasema hapana, hii sitafanya, wacha nifanye hii. Watu wengi sana neno la kinabii limewajia likawakuta wako kwenye nafasi ambayo hawawezi, wakaamua kuacha hiyo nafasi, na ilikuwa ni ya kwao daima, haikuwa ya mtu mwingine, ila kwa sababu ya hali inapingana na uhalisia. Ninaambiwa hivi, mbona niko hivi, mbona hiki siko hivi, mbona kuna hali hii inayoendelea. Amini, Baraka anachangana na neno la kinabii, anaambiwa na yule yule anayemtaka twende wote, anamwambia Mungu ameniambia. Fikiria tu hii ni akili ya namna gani? Anakwambia Mungu amenituma Nikwambie hivi, nenda. Anasema huyu Mungu yuko wapi? Nataka tuende wote. Alafu naambia nikiinuka twende, wewe sio utakayetambulika, lakini mtu mwingine atatambulika. Na bado hashtuki, anakubali tu twende tu. Anaona ya kwamba hii vita pasipo mfalme haiwezekani. Lakini anaheri yule mtu anayelisikiliza neno la Bwana, haleluya, linalomjia kwenye nyakati hizo zote, mazingira yoyote, kwamba sasa nenda, akaenda pasipo kuangalia kizuizi chochote ambacho anadhani kwamba kinaweza kikamzuia. Anaheri huyo mtu, anaheri yule mtu anayesikia sauti ya kwamba ni wakati wako wa kufanya hivi, na akadetermine sasa nitafanya. Bwana asifiwe sana. Anaheri. Tuko hapa kwa sababu Mungu ametuweka hapa. Haleluya. Utaishi Kigoma kwa sababu Mungu ameamua uwe Kigoma kwa huu wakati. Amen. Tunakataa hiyo roho ya baraka kwa jina la Yesu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Mungu anachokupa, kile unachoambiwa nenda ukafanya, nenda ukakifanya kwa ujasiri. Nenda ukakuja ukakifanya kwa kujiamini. Ukianza jambo una hofu fulani, lazima utamaliza kwa hofu. Na ukikutana na kikwazo chochote hautainuka, kwa sababu hofu ukiitanguliza, hofu ni virus. Haleluya. Hofu ni virus. Hofu imeua mataifa. Hofu imesababisha hata wasomi wakubwa wakabaki na vitu vyao walivyotaka kuvigundua kwa sababu ya hofu.